Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Naam, ndugu zangu wasikilizaji, ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajapatika kwa Waislamu, tunaendelea kuizungumzia historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kutambua na tuweze kufahamu hadhi yake na nafasi yake. Somo letu la leo litakuwa na anwani isemayo safaratuhu athaniyati ila Sham, safari yake ya pili kwenda Sham. Takumbuka msikilizaji, katika somo lililopita liliangazia somo lile uchungaji wake wa mbuzi kwa watu wa Maka na akawa anapata malipo ama ujira, lakini pia alisafiri kwa mara ya kwanza kwenda Sham kwa ajili ya biashara, na ndani ya safari hii alikutana na padiri Rahibu Bahira, na huyu aliweza kumtambua kwamba huyu ni mtume wa Allah aliyetabiriwa katika vitabu vilivyopita. Kwa hivyo leo tuangazie safaratuhu athaniyati ila Sham, somo hili la saba, safari yake ya pili kwenda Sham. Fil khamisati wal ishirina min umrihi sallallahu alaihi wasallam, katika umri wake mtume wa miaka 25, safara ila Sham, alisafiri kwenda Sham maratani thaniyatan, kwa mara ya pili, fi tijarati li sayyidati Khadijata, kwa ajili ya biashara ya Bibi Khadija. Bibi Khadija ni nani? Wakanat dhata sharafin wa mali, Bibi Khadija alikuwa ni mtu mtukufu tena mwenye mali. Tastaajiru rijala fi maliha, alikuwa akiwaajiri wanaume katika mali yake hiyo. Wakati ikhtarat hu li hadha al-amal, na hakika Bibi Khadija alimchagua mtume kwa kazi hii ya biashara, liannaha sami'at bisidqihi, kwa sababu yeye Bibi Khadija alisikia ukweli aliokuwa nao mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amanatihi, na uaminifu aliokuwa nao, wa akhlaqihi asharifati, na tabia zake njema. Hii ndio hali ya mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika umri huo wa miaka 25, alikuwa tayari amefahamika katika jamii kama mtu mwenye tabia njema, ni mkweli, mwaminifu. Wakana mahu khadimuha Maisaratu, katika safari hii mtume alikuwa na mtumishi wa Bi Khadija aitwaye Maisara. Fabaa wabtaa warajaa biribhin adhim, basi kwa pamoja wakaenda wakauza bidhaa walizokuwa nazo na wakanunua bidhaa zingine na wakarudi wakiwa na faida kubwa kabisa. Ndugu yangu msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, hili ndio somo ambalo tunalipata katika safari yake ya pili kwenda Sham, kwamba alifanya biashara ya kuuza bidhaa na kununua bidhaa zingine na wakafanikiwa kurudi na faida kubwa kabisa. Hivyo tutakuja tuone katika somo lifuatalo, somo namba 8, zawajuhu bisayidati Khadija, lenye kichwa cha habari kinachozungumzia kumuoa kwake Bibi Khadija. Kitu gani kilitokea mpaka mtume anakwenda kumuoa Bibi Khadija? Tega sikio, Allah akipenda, katika somo lijalo tutakufahamisha ili uweze kufahamu nini kilitokea. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.